Atafune maneno kama sisi wanadamu tunabadilisha. Mungu anaangalia maneno yake yote yenye alisema ili aitimize. Na Yesu akasema hakukuja kubadilisha Torati, lakini alikuja kuitimiliza. Na inaandikiwa na maandiko ya rouge, inaandikiwa na maandiko mekundu. Hakukuja kubadilisha Torati, lakini alikuwa kutimiliza. Na watu wakamuuliza Yesu, tuko tunasema juu ya ulimi. Watu wakamuuliza, wanatumia ulimi. Sasa mbona Musa alisema mtu akitaka kuoa mwanamke anamwandikia? Yesu alisema vile juu ya mioyo yenu migumu, lakini anayeoa mwanamke asimwache, na akimwacha asioe mwingine, na akioa anazini, na ule mwanamke naye akiolewa naye anazini. Lakini kama haiwezekani, warudiane, wapatane. Wanaona kuwa maisha inakuwa magumu, wanapatana tena. Ila sasa Yesu akasema hivi, haiko kila mtu ndio ana uwezo wa kuishi bila mwanamke, labda awe towashi au bila mwanaume. Labda wale wengine wana neema ya kuzaliwa kuwa matowashi. Tunaona kule kwenye tulikuwa mkambi, kuko baba mmoja alikuwa padiri pale Kasoko, padiri kabisa. Ila sasa alisema atakuwa padiri na alikuwa padiri, ila alivamiwa. Ile yenye alisema mbele za Mungu ilimshinda. Akaoa. Alioa kama mwanamke wa Tanzania, sijui kama ni wapi, kama alioa wakamfukuza. Katika kazi ya Mungu kuna wajumbe wa Ibilisi wenyewe wanatumia ulimi vibaya ili waweze kupata mali. Wanaingia mkazi ya Mungu kwa kutafuta pesa wakitumia ulimi. Wanasema sasa wanaokoka, sasa wanaacha dhambi. Anapofika pale, kumbe anataka kufanya kanisa iwe sawa kioski yake ya kupokea faranga. Na kila siku anatetea, anasema juu ya faranga, anasema juu ya faranga. Na mtu akianza kusema, akisha kuwa na hamu ya faranga, Ibilisi naye anamzidishia maproje. Hii projet inatoka, ingine projet ya kanisa. Hii mradi inatoka, ingine inaingia. Na watu wanaona ni mradi mzuri, ili ile hamu ya pesa izidi. Na kwa ajabu sasa, siku hizi wapasteri wengi, watumishi wengi, mbele atoke anatayarisha mtoto wake, anatayarisha mtoto wa dada yake, mtoto wa mama yake mloko, mtoto wa mama yake mkubwa, mtoto yaani wa shangazi yake, ule ndio ataachia kanisa. Inakuwa hana wito, anamtosha kule kwenye alikuwa kama mpombe siku fulani, ale mtu anatubu, anaokoka, kumbe wako wanamtayarisha kidogo kidogo, wanasema asemi anaokoka, na angali na vitu yake vya siri, hana wito. Kanisa siku hizi linapata shida kubwa kwa sababu watu wengi wanaingia kibiashara, kimapato, kutafuta faranga tu, lakini hawatafute kuhubiri injili watu waokoke. Na wanahubiri, na wengine wanahubiri injili ya kuchekesha kusudi tu watu wacheke, wacheke, wanafurahi. Katika Biblia niliangalia kwenye Yesu alihubiri watu wakacheka. Kwa sababu neno la Mungu linapoingia ni mpanga ambayo inakata kuwili. Na sasa inapoingia kabisa inachoma, na inapochoma mtu anasikia hacheki. Anaona dhambi yake, anaililia, na watu wengine wanatosha machozi. Lakini kwa leo unaona mtu anatubu na iko anacheka, anaenda kutubu, wanafuatana na wako wanacheka. Ni kutubu ya modele gani? Ni lazima mtu ajutie dhambi yenye alifanya, na ni lazima kabisa mtu ajutie dhambi yenye alifanya. Mungu abariki neno na atubariki sisi ambao tumesikia. Na mimi naenda kuomba kwa wale wote ambao wanatumia ulimi vibaya.
Amena. Amen.
Ulimi kudanganya, kufanya ujanja. Hata wale wachawi nao wanatumia ulimi wa kusema kwa kulaani na kufanya mambo mengine. Wale wote ambao wangali wanatumia ulimi, anaona alisema uongo. Akisha jiretrouver alisema uongo, tunaenda kuwaombea Mungu awawezeshe waseme ukweli, waseme ukweli.
Wasiwe watu wa kusema uongo.
Mm.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea watu ambao wanatumia ulimi vibaya, wakutane Bwana. Wale ambao wanataka kutubu waache kabisa ile mambo ya kutumia ulimi kwa ujanja, waseme yaliyo kweli na ulimi zao.
Mm. Mm.
Asante kwa sababu Mungu unasikia na utawawezesha, katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen.
Ombea na mahitaji.
Amen. Mm.
Mungu Baba yetu, tunaombea wale wote ambao wana mizigo mbalimbali, ni watu wengi Bwana.
Mm.
Kuna wagonjwa na shida mbalimbali, kuna waselibateri wenyewe wanahitaji kuona kuolewa, makazi na mambo mengine, miradi ya kujenga na mambo mengine. Bwana, tunawaombea wakutane, hata wangeweza kuingia katika majibu ambayo unawatakia. Na wengine wanataka watoto wao waokoke, ndugu zao waokoke. Wote tunawaombea wale ambao wangali wanafungwa, Mungu wafungue kwa jina la Yesu, amena.
Amen.
Ndiyo, tunashukuru kwa neno.
Mm.
Ulimi ni mbaya kabisa, inaharibisha mambo yote, inaharibisha, inatenganisha wazazi.
Mm.